Serikali imetenga zaidi ya bilioni 47.6 kwenye sekta ya kilimo kanda ya kaskazini kwa ajili ya kuboresha pamoja na kujenga miundombinu ya umwagiliaji, huku lengo ikiwa kuondokana na kilimo cha kutegemea mvua na kuongeza tija katika sekta ya kilimo ambapo wananchi watakuwa na mazao ya kutosha kwa chakula na biashara. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga wakati akiwa mgeni rasmi katika kilele cha maonesho ya 8.8 kanda ya kaskazini Agosti 8 mwaka huu katika viwanja vya 8.8 Themi Njiro jijini Arusha. Mheshimiwa Queen Sendiga pia amesema katika mpango huo wa uwezeshaji wananchi kupitia sekta ya kilimo, serikali imejipanga kuchimba visima 150 kila halmashauri kwa ajili ya kuchochea kasi ya wananchi kujikita katika kilimo cha umwagiliaji na kuachana na kilimo cha kutegemea mvua. Aidha, kutokana na dhana kuwa ni katika maonesho ya 8.8 pekee, wataalamu wa kilimo na ufugaji wamekuwa wakitoa zaidi elimu ya sekta hizo kwa kina na hawafanyi hivyo wawapo katika vituo vyao vya kazi. Mgeni rasmi Mheshimiwa Queen Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara, amewataka wataalamu wa sekta ya kilimo na ufugaji na uvuvi kutoa elimu kwa wananchi kwa kina wakati wote kama wanavyofanya hivyo katika maonesho ya 8.8.
Serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kutenga fedha nyingi sana kwenye sekta ya kilimo ili kuboresha pamoja na kujenga miundombinu ya umwagiliaji, wakiamini kwamba nchi ikilima kwa mwaka mzima bila kusubiri uhakika wa mvua, tija yake ni kubwa, mazao ni mengi, lakini utoshelevu wa chakula utakuwa ni wa uhakika. Miradi hii mikubwa na mingi ambayo imeendelea kufanyika hapa nchini ina zaidi ya thamani ya shilingi bilioni 47.6 ambayo imewekwa kwenye eneo moja tu, lakini imewekwa ukanda huu tu wa kaskazini. Sasa kama kaskazini peke yake tuna zaidi ya shilingi bilioni 47.6, unafikiri nchi nzima hali ikoje? Kwa tunaona ni namna gani ambavyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaona kwamba kilimo kwa Mtanzania ndiyo sehemu pekee yake inayoweza kutuinua kiuchumi, lakini kumuinua Mtanzania mmoja mmoja pamoja na kuinua pato kubwa la uchumi wa nchi yetu. Mkoa wa Arusha peke yake una skimu za umwagiliaji huko wilaya ya Karatu, lakini pia tunajua tuna wataalamu wetu wa mbegu ambao wanatusaidia kwa maeneo ambayo tunakwenda kuweka skimu za umwagiliaji. Ni muhimu sana pia kuangalia wenzetu wataalamu wa mbegu kama ASA ambao wako pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata mbegu bora na mbegu zenye thamani na zenye tija ili waweze kuwekeza. Nimeambiwa kwamba kule Karatu ASA wamefanya mradi mkubwa kule pamoja na serikali wa zaidi ya shilingi bilioni 4.5 katika uzalishaji wa mbegu bora ambazo zitakwenda kuwa na tija. Lakini Manyara pia kule Mbulu tuna eneo kubwa sana, bwawa la umwagiliaji ambalo thamani yake ni zaidi ya shilingi bilioni 6.4. Ni uwekezaji mkubwa sana ambao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuweka katika sekta ya kilimo. Wenzetu wa Kilimanjaro huko wana bilioni 1.06 ambao wanaendelea kupambana nayo. Umwagiliaji umepamba moto kweli kweli huko wilaya ya Same nako wana zaidi ya bilioni 1.78. Kwa utaona namna gani ambavyo serikali imeamua kwa makusudi kuwekeza katika kilimo, wakiamini kwamba sekta hii ya kilimo na hasa kwenye eneo la umwagiliaji kutakwenda kusaidia na kutengeneza tija kubwa sana. Lakini pamoja na miradi hii ambayo nimetaja mikubwa, shughuli nyingi za kilimo zinaendelea. Sisi wote hapa ni mashahidi, zaidi ya 90% mpaka 95% ya wote ambao tuko humu ndani ni wakulima, wafugaji na wavuvi. Na tumeona tukiwa katika maeneo yetu kazi kubwa ambayo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya. Maboresho ya kilimo, miundombinu, lakini hata vitendea kazi kwa maafisa ugani wetu, vitendea kazi kwa madaktari wa mifugo. Sasa hivi maafisa ugani wanazunguka kwenye wilaya zetu. Kila afisa ugani wa kata ana pikipiki yake, ana vifaa vyake vya kupimia udongo. Lakini madaktari wetu wa mifugo wana vifaa vyao, lakini pia wanasaidia kwa urahisi zaidi upatikanaji wa tiba pindi panapotokea tatizo la magonjwa kule kwenye mifugo yao. Hii yote kwa pamoja inakwenda kuweka nguvu kubwa katika sekta ya kilimo. Ndugu zangu, katika mwaka huu wa fedha 23-24 serikali kupitia Wizara ya Kilimo imejipanga kuchimba visima 150 kwenye kila halmashauri. Visima hivi ni vipya, ukiacha visima ambavyo vinaendelea kuchimbwa kupitia katika sekta mbalimbali. Tunajua Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI wanaendelea kufanya kazi kubwa ya kusimamia wizara, ya kusimamia kazi kubwa inayofanya na Wizara ya Maji ya uchimbaji wa visima kupitia mamlaka zetu za maji za mikoa, lakini pia kupitia RUWASA. Hivi ukiviweka pembeni, 150 peke yake vinatoka Wizara ya Kilimo. Na lengo kubwa ya visima hivi ni kuongeza wigo mkubwa wa upatikanaji wa maji kwa ajili ya kumwagilia mashamba madogo madogo ya mboga mboga, lakini hata mashamba makubwa kwenye maeneo ambayo upatikanaji wa maji kwenye visima yatakuwa ni mengi sana. Ningependa nitoe rai kwa viongozi na watendaji katika wilaya na mamlaka ya serikali za mitaa watoe ushirikiano wa kutosha kwa wenzetu wa Tume ya Umwagiliaji ili yale maeneo ambayo yatakuwa yamebainishwa kwa ajili ya uchimbaji wa visima, basi visima hivyo viweze kupatikana bila kufidia fedha, kwa kuwa miradi hiyo haina fedha za kufidia, lakini pia ni miradi ambayo inakwenda kwa ajili ya faida za wananchi husika wa kwenye eneo hilo. Sasa ushirikishwaji ni kitu cha muhimu sana. Viongozi wetu wa kwenye halmashauri huko na kwenye wilaya wakishirikiana na viongozi wa chama walioko huko, wenye viti wa vijiji, waheshimiwa madiwani, wenzetu wa Tume ya Umwagiliaji, wakisema eneo hili tumegundua maji, basi tukae kwa pamoja vikao vya vijiji na kuridhia maeneo hayo yaweze kutumika kwa ajili ya shughuli za kijamii na visima vitachimbwa maeneo hayo. Hiyo itasaidia sana kupunguza mzigo mkubwa na fedha nyingi ambazo serikali zitakwenda kuwalipa watu fidia, badala ya kupeleka huduma hiyo nzuri na kubwa ya maboresho zaidi kwa wananchi na watumiaji wa maji hayo.
Mimi nitumie fursa hii kama mwenyeji kuwashukuru wakuu wa mikoa ya Kilimanjaro na Manyara, makatibu tawala wa mikoa na timu zote za viongozi wa chama na serikali kwa mashirikiano ambayo yamepelekea kupata mafanikio yote haya. Na mimi niamini kwamba kuna mambo mengi makubwa ambayo wananchi na wote sisi tunaenda kufaidika baada ya mahitimisho ya maadhimisho haya ya wiki ya sherehe za Nane Nane. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuahidi tu kama mkoa mwenyeji tutaendelea wakati wote kuhakikisha kwamba mashirikiano yetu ya kanda yetu yanazidi kuimarika zaidi na maonyesho haya mwaka hadi mwaka yanazidi kuwa bora zaidi, yakiwa kama maonyesho mama ya Nane Nane kama ambavyo tunajua. Niwashukuru sana walioonyesha, lakini na wananchi na wadau wote kwa kutunza usalama kwenye maeneo haya na jiji letu la Arusha, na sisi tuahidi kwamba tutahakikisha hapa panaendelea kuwa salama na kila mmoja wetu atimize malengo ya ushiriki wake.
Umejionea mwenyewe jinsi ambavyo wananchi wetu wanafanya kazi kubwa na uko ubunifu mwingi, yako mazao mengi, iko teknolojia kubwa ambayo inatumika katika masuala mazima ya kilimo na ufugaji ambayo kwa kweli yana tija kwa wakulima wetu. Lakini vile vile pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo utakuwa umeona wakati unapita, pamoja na kazi kubwa hii ambayo inafanyika katika sekta hii ya kilimo, bado kuna baadhi ya maeneo ambayo pengine mimi nilikuwa naomba nitumie fursa hii kuyasema kama sehemu ya kuchochea swala zima la shughuli wanazofanya wakulima wetu. Wakulima wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyoona kazi hiyo kubwa wanayoifanya, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo mengine wamekueleza wakati unapita, bado kuna masuala yanayohusiana na masoko ya bidhaa, lakini vile vile pia na zana ambazo wanatumia katika shughuli zao. Naomba nitumie nafasi hii kuwaomba sana wenzetu wa SIDO, Kufanya kazi kwa karibu na wakulima wetu na wajasiriamali wetu mbalimbali ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo na mifugo ili kuweza kuwasaidia katika kutengeneza zana za kisasa lakini ambazo zina teknolojia rahisi zinazoweza zikawasaidia katika kuhakikisha kwamba wanaongeza thamani katika mazao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kushukuru kwa nafasi hii ulionipa ya kutoa neno la shukrani. Lakini kabla ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitoe rai moja kwamba maonyesho haya ya Nane Nane mwaka huu yameandaliwa vizuri, yamefana sana, lakini niombe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kama kuna kitu angetamani kukiona katika nchi hii ni Tanzania kujitosheleza kwa chakula na ziada iuzwe nje ya nchi. Lakini sasa kwa mikoa yetu mitatu, kwa tuliokuwa mahali hapa, basi tuchukue maonyesho haya kama somo kubwa na tulipeleke kwenye halmashauri zetu zote, ili tuhakikishe kwanza kanda yetu ya kaskazini ambayo inapakana na nchi ya Kenya basi iwe ni ile kikapu cha chakula kwa nchi hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu mimi kazi niliyopewa ni ya kushukuru, ni kushukuru wewe binafsi, lakini nimshukuru mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa John Mongella, anafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa John Mongella, hongera sana. Na nimpongeze pia ndugu Misaile Musa, katibu tawala wa mkoa wa Arusha, naye amefanya mashindano yamefana sana. Kipekee pia ni wapongeze madiwani wenzangu wa jiji la Arusha, niwape hongera kwa kushinda zawadi ya kwanza katika yale mabanda ya maonyesho kwenye halmashauri zote. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukrani ya mwisho ni kwako kwa sababu umetuongezea siku mbili ya kuendelea na maonyesho haya. Lakini nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, hata baada ya hizi siku mbili, nikuombe wewe mwenyewe binafsi na washiriki wengine wote mbaki hapa Arusha. Kama meya ninawakaribisha hapa, nawakaribisha kwa pesa zenu, lakini mbaki hapa muweze kuenjoy mandhari mazuri ya jiji la Arusha kwa sababu tuna vitu vingi vya kuofa. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwatakie kila laheri. Mungu awabariki sana. Niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.